Tukawaambia jamani, hata kama nyie mtatangulia, tutaendelea kupambania taifa mpaka pale tutapolikomboa. Kwa hiyo kama hutotoka utakuwa ni msaliti. Na kwa nini uwe msaliti? Usaliti sio kitu kizuri. Yaani kijana Mtanzania nikikuona unaisapoti CCM hata kama ni riziki, tunaferi pakubwa sana. Mimi siamini kwamba riziki ndio kufanya uungane kwenye uovu. Hata ukiacha kuungana na watu utapata riziki yako na maisha yako yataendelea. Maandiko yanasema alaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Kwa nini wewe unapoteza muda wako kumtegemea mwanadamu kwamba ndio maisha yako yaende? Hiyo ni laana, unawafanya watu kama Mungu mtu. Ya, tuma request, tuma request. Forosa, tuma request, omba kupanda kuna pale. Umeona? Hiyo ni laana. Unamtegemeaje mwanadamu mwenzako unamwona kama Mungu mtu? Eh? Wakati maandishi yameandikwa. Mimi ninachokubali kwenye maandiko, kuna maandiko ukiyachukua na ukayabeba ni silaha nzuri na unaweza ukaishi nayo duniani. Alaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Unamtegemeaje mwanadamu? Hiyo ni laana. Sasa wewe unakaa na laana na unakubaliana nayo, inaumiza sana.
Unamtegemea mwanadamu mpaka anakuwa na mamlaka ya Mungu ya kuchukua roho za watu.
Ah, ni hatari sana Tanzania. Homeware, mambo vipi washa mic?
Safi tu, mi nilikuwa na ujumbe wangu sasa, sijui kama uko sawa. Nilikuwa nataka ni na nyie mnaweza mkasema hii liko sawa au si sawa. Kuna live moja ambayo nilikuwa nimeisikiliza, hao watu wakawa wanasema eti mtu asiende na bango, wakawa wanasema usiwe na bango, tunachotakiwa ni kuwa na mafuta sijui na vifaa vya kuchoma choma. Mi hapo kwenye hiyo live kukuwepo watu kama 60 na mi nikawa nimeweka message nikasema, bwana, mtu akikwambia kwamba usiende na bango ujue kwamba huyo ni mamluki, kwa sababu kitu cha kwanza unatakiwa, pamoja na kwamba tumeshawajua wenzetu walivyo, ni kwamba ukishaanza kwenda na mafuta, yani tumesema kwamba watu wamesema kwamba wasiende kizembe, watavokupokea ndo utavowapokea. Kwa lugha nyingine, huwezi ukaenda, yani unatakiwa kuandamana ukaanza kwenda na mapanga. Hiyo ni kisheria, ni kwamba unakuwa umeshawapa watu walali wa kukuumiza. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiongelea ni kwamba ukisikia mtu anakuambia kwamba usiende na mabango, huyo mtu anataka kuweke katika hatari. Kitu cha kwanza unatakiwa uende na mabango kama wewe kweli ni mwandamanaji, sawa. Alafu sasa hayo mambo mengine wao wakianza, ndo hapo sasa unaweza ukajua utafanyaje, lakini mimi ninavyoelewa ni kwamba kisheria unatakiwa uende kuandamana. Sasa unapohamasisha watu ukisema kwamba sisi tunajua kwamba iko hivi, lazima twende na mapanga sijui nini nini, hayo yanakuwa sio maandamano tena, na unakuwa umeshawapa watu walali wa kukuumiza. Na unaposema kwamba we unaenda na mafuta, yani ile moja kwa moja na mafuta na mapanga kuchoma, we utapambanaje na watu wenye silaha kali? Huoni kwamba huo ni ujinga? Kwa hiyo mi nachosema kwamba
Dada, samani brother Gwajima nimemuingilia. Wewe sikiza dada. Tunasema hatutoki kizembe. Tunaposema hatutoki kizembe, inabidi hilo neno itafakari kwa akili yako timamu na kuelewa hatutoki kizembe, ila kuja kutoa maelezo kwamba hao watu watapata uhalali wa kukuumiza. Hata tarehe 29 watu walitoka na mabango na waliumizwa. Kwa hiyo tafsiri yake tunatoka kwa namna ya namba na kodi. Kwa hiyo kwenye namba na kodi, ukiwa wewe ni mwandamanaji utatoka kwa kodi na namba.
Sawa,
Maana ya kutoka kwa kodi sio elewa.
sawa, sawa. Kaka, naomba ni
Tafsiri yake, sikiza dada, ngoja kwanza, naongea mara moja na kuachia nafasi yako. Ni kwamba 7 mara 7 inaweza ikawa ni 21, ila kama una akili inaweza ikawa ni saba, inategemeana. Ndio maana tumesema kwamba tarehe 7 ni namba isiyogawanyika. Tafsiri yake hatuna mtu tunayeaminiana, moja. Ila cha pili, tutaaminiana na mtu aliyefanya tukio. Wewe unitafute mimi, nipigie simu, oya, nimeshawasha pale, nitakufuata wewe kwamba ni mwenzangu. Wewe Umeshafanya pale na mimi nishafanya pale, tutajiorganize kulingana na idadi ya matukio yetu. Kama matukio yametokea 1000, basi tutakuwepo watu 1000. Sio unaniambia kwamba wewe ni muhusika na unaniambia njoo tukutane sehemu fulani, hamna ulichokifanya. Kwa hiyo tutafanya kwa namba, hatutokuwa barabarani kama samaki. Samaki wenyewe huwa wanafanya maandamano kwenye maji, ila sio public official. Is making relation.
Hayo umenisikia kaka?
Kingine ni hiki na kingine ni hiki. Ngoja na mimi niongezee hapo hapo, ngoja na mimi niongezee hapo hapo.
Mi sikiliza,
Na kingine ni hiki,
King,
sikiliza, ngoja nisi
serikali
King, King, hebu kwa
bwana
iliyoko madarakani.
mstaarabu. King, hebu kwa mstaarabu. King, King kwa
bwana bwana
Basi niongezee
mstaarabu, hebu sikiliza kwanza. King, hebu kwa mstaarabu bwana. King usitutie, usitutie.
hawa watanitarua huyo bwana.
King, mimi nitakushusha. King nitakushusha kwa mstaarabu. Dada, hebu ongea. Dada, umemsikiliza kwanza captain?
Nimemsikiliza kaka alivyoongea na mi nakubaliana naye asilimia 50 100. Naona kwamba akuipata pointi yangu ndo kuwa anasema kwamba watu wao hiyo hiyo kwenye hiyo live wanahamasisha watu waseme kwamba sisi hatuandamani. Unajua kuna lugha kama huyu kaka alivyoeleza, yani unatakiwa uende kwa kama alivyoongea huyo kaka ni sahihi kabisa aliyekuwa ananielewesha, lakini huwezi ukasema moja kwa moja sisi sio maandamano. Umenielewa? Mimi ndo nacho.
Sasa dada Ueva, ngoja nikwambie kitu. Unajua dada, ipo hivi, kila mtu anajua jinsi ya kujilinda kwenye maisha yake. Kuna mwingine anajilinda kwa uchawi, mwingine anajilinda kwa imani ya Mungu, mwingine anajilinda kwa silaha. Kwa hiyo tunashauri au tunasema hivi, wanaotoka kwenye maandamano, kila mtu ajilinde na kila mtu ajue kabisa anajipanga kwamba atachoenda kukutana nacho ndicho nitikiwa pambane nacho. Kwa hiyo dada Ueva, wewe achana na mtu, wewe beba unachobeba akilini kwako. Kama wewe ni kwenda na bango, whatever the case. Kama mtu ataenda vyovyote, whatever the case, lakini mpango wetu ni mmoja, nia yetu ni mmoja, ni kuitoa serikali ya CCM na Samia madarakani. Kwa hiyo wewe vyovyote itavyokuwa, wewe kama wewe, acha tu waseme, mradi mpango wetu ni mmoja.
Mi ninavyoongea hapa hata sisemi kwamba nitakuwepo kwa sababu niko ughaibuni, lakini mi nachoongelea ni kwamba kuna upotoshaji fulani na mtu mnatakiwa muelewe kodi za watu wa mamlaka wanaoongea, ni kwamba kuna kodi nyingine ambazo zinatumika ili kuharibu ile, yani kuchafua ile, yani kabla mjaanza hata hiyo maandamano au kitu chenu, watu wameishaharibu kwamba nyinyi mmepanga kuja kupindua nchi, umeelewa?
Hapo basi.
Lakini tunajua kwamba hawa CCM sio wastaarabu, tunajua na tunajua kila kitu walichokifanya, lakini kama kaka alivyoongea kwamba watavokuja ndo utavowapokea, lakini kisheria huwezi ukawa umeandaa kwamba sasa sisi ndo tunaenda moja kwa moja hivyo kiivo kama walivyotupokea siku ile. Unajua watakupokea vipi? Kwa hiyo utawapokea kadri watavokupokea. Umenielewa?
Sasa dada Homeware, nataka nikwambie kitu dada Homeware. Unajua wanaoongea maneno ni watu ambao wako ground. Wanasema dada nini, wanasema nini, wanasema sijui nini, usichokitanda usichokilalia uwezi wajua kina kunguni kiasi gani. Watu ambao walioko ground na waliotoka tarehe 29 ndio wanatoa hizo hoja zao na wanajua maumivu waliopitia. Kwa hiyo wewe, cha msingi mimi nilichokuwa naona, wewe hamasisha kwa upande wako na wenyewe waache wapambane kwa upande wao, lakini tusiingiliane kwa sababu sisi wote mpango wetu ni mmoja. Yaani wote, yani huyu anayesema ataenda na hichi na mimi nitasema nitaenda hivi na wewe umesema utaenda hivi, wote target yetu ni moja tu.
Mi siwezi kukudanganya, siko ground na siko nini, na najua kwamba watu wana maumivu, lakini mtu huwezi ukaandaa mazingira ambayo tayari unataka kuwaumiza watu wengine. Kwa lugha nyingine, kuna ile technical language inayotumika, na ndio maana unavyoona watu wanaandika ile ripoti ile ya Chande ile inashindikana kuthibitisha kwamba wale watu walikuwa na nani na mapanga walikuwa na nini, kwa kuwa walikuwa wanaandamana tu. Unaona, ni ngumu sana kwao kwa sababu hakuna yani kwanza waliua watu ambao walikuwa hawana silaha, umeona. Lakini mtu anayehamasisha sasa hivi kwamba lazima watu waende na silaha ni kwamba anataka ile serikali iweze kupata njia ya kuhalalisha kama wakiamua kutoa watu hai, umeelewa? Lakini kama alivyoongea huyu kaka akasema wanavyokuja ndo unavyowapokea, uwezi lakini ukaanza kusema eti oh, tunaenda na mapanga wewe unaenda mapanga, watu wana mabunduki ya nani, si bunduki ya aina gani?
Dada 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 Dada, hawa kupiga risasi sasa hivi hawawezi.
Hey.
Hilo usahau, hawawezi. Kwa sababu kama waliweza jana, sijui juzi wameandamana Kigoma, mbona hawajapiga risasi? Hawawezi kwa sababu wana kesi hawa sasa hivi, wanaangaliwa macho mawili hivi. Sasa wanatisha tu, tutaua, tuta nini? Hii ni tisha toto tu, lakini kuua kama Oktoba 29 hawawezi sasa hivi. Huu ulimwengu sio wao peke yao, wapo na wababe wenzi wao kama wao. Wakiua wanaweza kuja kuwachukua. Sasa hivi tunatoka na tunafanya maandamano, na maandamano yatafanikiwa kwa 100% kwa sababu hawawezi kutumia risasi za moto, kwa sababu wanaangaliwa. Na hiyo tarehe 7 macho yao dunia nzima inaangalia Tanzania. Hawawezi kutumia marisasi ya moto, wapige pige watu. Watakuja kumnyofoa Samia siku ya pili, hawawezi hata siku moja. Sasa hivi wamekaa wanatisha tu, wakitoka tutapiga sijui nini, wanatisha tu, hawana lolote sasa hivi, hawawezi. Na utaweza kuniambia hapa hapa, utaona.
Sponsor tuaki sponsor analia sponsor. Eti sponsor wanakusema huko sponsor anafanya ukose amani hapo. Haya, pole sana.
Sponsor anasema,
Sponsor anasema eti Homeware ni nani, ni kabila lake, anatoka naye nyumbani huko kwa sponsor anatetea nyumbani. Sponsor, pole sana bwana. Unasikia dada Homeware shida unakuwa msabato hivi
sponsor, habari yako? Dada, sijamuona siku nyingi kweli dada sponsor.
analeta usabato wakati watu hawataki usabato bana. Dada wewe waache kila mtu mpango wetu ni mmoja dada. Hivyo watu wataukataa, watu wa comment section huko washa panic.
Alafu Braza Gwajima, samahani niongezee ingawa sijapewa nafasi. Kwa sasa kwa dakika tulizonazo na siku tulizobaki nazo ni siku 35. Kwa kama mtu hata kama ni wa kwetu 100% tuamini kiasi gani, inabidi aelewe. Kwanza kuna kifungu kimoja kwenye Biblia kinasema kwamba amtegemeaye mwanadamu, yaani ukishamtegemea mwanadamu basi wewe unalaaniwa. Tafsiri yake kwenye focus, mimi sipo kwenye focus kwa ajili ya Gwajima, sipo kwenye focus kwa ajili ya Blaza nani, Blaza Tanzania Pazuri, Blaza Teki, Blaza nani, Blaza Mana, wote mliopo hapa au blaza wote unaowajua kina Nuruvazi na kina nani, wote hatuko kwenye focus kwa ajili yao, kwa sababu tupo kile ambacho kiko ndani yao na si kilichoko ndani yetu ndio kinachofanya hizi movement ziendelee. Kwa hiyo kwa kipindi kama hichi ukija kutia hofu hofu, hata kama ungekuwa ni nani, hata kama ungekuwa ni nani, tunakuamini kiasi gani, bado utakuwa umejiondoa kwenye njia. Kwa sasa hatuna muda wa kupeana habari za kwamba utakufa utaishi. Yaani hizi movement, unajua watu mnashindwa kuelewa. Movement hazina, harakati hazina faida zaidi ya kifo. Kwa hiyo ukija kuelekeza kwamba utakufa au tutaishi, sio wenyewe tunajua hizi movement tutakufa. Ndio maana tuamua kuingia kwenye movement. Kwa kuja kutuhabarisha kwamba tutakufa, kama mnaanza kutuletea ugonjwa ambao ugonjwa hatutaki kuishi. Njoo na mikakati ya kwamba hiyo tarehe jamani mtakaotoka, kama mna vitu vya asili mfuate ni box kama Gwajima au mfuate Captain Dupa hapa ni box, nielekeze nitafute nini na nini, kiunganishe nini na nini, hiyo tarehe ngapi itakuwa sawa. Basi tulishasema tarehe 7 namba isiyogawanyika kwa 7, tafsiri yake namba ambayo sio ya kuaminiana, lakini mikakati lazima iende kwa mkakati na kukamilisha ajenda. Ndio maana tukapata 7 mara 7, 7 mara 7 21. Ukigawanyisha hapo, ukifanya 7 mara 7 mara 200 mara 200 mara 110 haiwezi kugawanyika kwa 2. Ndio maana hata katiba yetu sitengenezwa ile katiba ya 1977 inagawanyika ile katiba, si ndio maana hamna anayepata haki. Hiyo kwa sababu hata namba yenyewe haigawanyiki. Kwa hiyo ukiwa kwenye mikakati kama hii, ukiwa maisha brother hii live, hata kama mimi nimepanda, ukiona siku nimeongea vitu vya kupakapaka. Ayai kuongea na Nelson Mandela akasema kwamba hatutaki minyororo iliyopakwa rangi ili tujione watumwa wa staarabu. Minyororo ni minyororo tu. Utumwa ni utumwa tu, hata kama ungefungwa mnyororo wa dhahabu. Kwa hiyo tusio na mikakati ile ya kulembalemba, tutaki kupaka mwandiko, tuende kwenye focus, tunajua movement yetu tunaenda wapi. Is not, hatutaki kupaka rangi. Wewe kama ukija hapa kupaka rangi, hata kama wewe ni mwana, tunakujua kwa miaka mingapi, bado tutakuignore. Ni mchango wangu, asanteni.
Bwana.
Mimi naweza kuongea kidogo maana nataka kukimbia. Unajua huyo dada alikuja kwenye room ambayo hata mimi nilikuwemo kwenye hiyo room. Kulikuwa na C6 veteran ndiye alikuwa anaongea mambo hayo. Lakini mimi ninachotaka kuambia ni kwamba haya mapambano hakuna formula ambayo ni sahihi. Hata yaliyotokea Oktoba 29 huwezi ukasema kwamba yameshawishiwa na mtu fulani, hapana. Kila mtu alifanya wajibu wake. Mange alichangia, Chadema walichangia, Gwajima alichangia. Kwa hiyo kila mtu alifanya juhudi yake, ndio maana maandamano yale yakawa na nguvu kidogo. Sasa tukianza kugawana, tukaanza kusema kwamba huyu anasema hivi sio mwenzetu, huyu anafanya hivi sio mwenzetu, tutakuwa tunagawanya nguvu yetu ambayo tunaitakiwa tuiunganishe. Yaani hapa tunachotakiwa kufanya, kila mtu anauelewa tofauti. Kwa hiyo yule anayetumia njia ile, yule ambaye yuko diaspora, yeye ni kupiga tu mdomo kwenye mitandao, mwache afanye hivyo vyake, mradi tu anayemshambulia ni adui yetu ambaye ni CCM. Yule ambaye yuko ground, ambaye anasema mimi sitaki kuongea, nataka nipange group langu kwenye mtaa wangu, niwe na watu watano ambao tutatoka nao, mwache afanye hivyo. Yule mwingine anayesema mimi nanoa mapanga yangu ya kwenda siku hiyo nitoke na mapanga yangu, mwache afanye hivyo, kwa sababu sasa hivi tunachoongea tumeshatambua kwamba hii ni serikali haramu. Ukishasema serikali haramu, kwa jina lingine ni mwizi ambaye amevamia nyumba yako. Sasa ukisema mwizi ambaye amevamia nyumba yako, unapokwenda kumshambulia huchagui silaha unayoitumia. Wewe unachokitaka ni kuiokoa nchi yako, kuiokoa nyumba yako, kuokoa familia yako ambayo iko ndani kwenye ile nyumba. Unataka watoke salama. Kwa hiyo wewe uko tayari kwa lolote. Yule ambaye atakayefanya kile anachokitaka ni sawa kabisa anachokifanya. Sasa tukianza kudivided kwamba kuna wengine tu ni kuongea tu, kuna wengine sijui ni kufanya nini, ni kurudisha. Cha muhimu ni mtu yoyote unayemwona anayeungana na adui yako, huyo ni adui yako. Yoyote unayemwona anaongea kulingana kufurahisha adui yako, huyo ni adui yako. Wewe unachokitaka ni kuungana na yoyote yule anayemshambulia yule adui yako, ndio tutakaposhinda. Na haya maandamano, ukiona wewe ukimejitoa kuwa mwanaharakati, kupoteza mali ni kama vile unapewa zawadi, kwa sababu ultimate price ya mwanaharakati ni kifo. Basi hakuna faida nyingine yote. Kwa hiyo wewe ukipoteza, kuna wengine sawa waliumia Oktoba, waliumia kweli vibaya, walipoteza ndugu zao, walikuwa kwenye front line, waliuawa. Hao walishatoa sacrifice ambayo hakuna yoyote anayeweza kuitoa. Na hao wengine wana maumivu, waliobahatika kusalimika hiyo Oktoba 29 wana maumivu kweli. Ndio maana wanaona wale wanaopiga nondo kama wanawapotezea muda, kwa sababu wana makovu na lazima tuwatambue hivyo. Kwa hiyo akija huyo mwenye makovu tusimshambulie, kwa sababu yeye anajua kilichofanyika na anajua kinachokwenda kutokea, kwa sababu yeye ana picha kamili kichwani mwake. Kwa hiyo mimi ndugu zangu nawaambia, cha hapa ni kuungana tu, tujue kwamba adui yetu ni serikali haramu. Na nikisema serikali haramu inajumlisha CCM, inajumlisha kina Kikwete, inajumlisha kina Samia, inajumlisha wote hao kina Zitto au wote wenye vyama vya mfukoni, wote hao ni nani? Ni serikali haramu, kwa sababu ndio wanaosababisha hiyo serikali iseme kwamba kulifanyika uchaguzi wakati wa kufanyika uchaguzi. Na kitu kingine nachotaka kusema, kwenye serikali ikishakuwa ni haramu, huwezi ukaenda na mabango ukategemea kwamba hii serikali itakusikiliza kwa kusoma mabango yako. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama wangekuwa na uwezo wa kusoma mabango, angalau wangeheshimu katiba, kukafanyika uchaguzi angalau unaoruhusu watu kuchagua viongozi wanaotaka, angalau kuruhusu hata wabunge angalau wachaguliwe kwa kura halali. Acha waibe kura za rais, lakini wangeruhusu wabunge angalau wawe wachaguliwe kwa kura za wananchi. Lakini vyote hivyo walivipuza, wakapuza katiba ambayo wameapa kwa msafa yao, kwa imani zao kwamba watailinda. Lakini Oktoba 29 wakaona hiyo yote haifai, wakaona wao wanachohitaji ni bunduki, wanachohitaji ni kuua watu ili waende wawe madarakani. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema serikali haramu tunaongea na tunasema majambazi wanaojiita ni viongozi. Na majambazi huwezi ukawatisha kwa kuwapelekea mabango. We kama unaenda na mabango sawa, we fanya harakati zako, tafuta watu wako, mtaenda na mabango. Lakini hata wale wanaohamasishana kwenda na mapanga, na wenyewe tuwaache, tuwasapoti, wana mchango wao. Kila mtu ana mchango wake kwenye haya mapambano, kwa sababu tunachokipambania ni kuirudisha nchi mikononi mwa wananchi, basi hakuna kitu kingine. Kwa hiyo yoyote atakayetumia njia yoyote, atakayetumia kanisa lake kuhamasisha, tumwache. Atakayefanya nini, atakayetumia msikiti wake kuhamasisha mapambano ya dhidi ya CCM ni mwenzetu, tumwache. Kwa hiyo mapambano hayana formula, kila mtu anachokifanya ni sahihi, kwa sababu tunatafuta namna ya kumuondoa huyu aliyevamia nyumbani kwetu.
Ambaye anabaka ndugu zetu, anabaka watoto wetu. Tunataka tumuondoe ili tuweze kuwa salama tena. Mimi ya kwangu ni hayo, asante.
Naomba kuongea. Nilichokuwa nasema hivi, yani kama mmenisikiliza vizuri, ni kwamba kuna mtu na sikutaja, na huyu kaka amekuja akasema ni live gani ilokuwepo. Mi nilichokisema, kuna mtu alikuwa anakataza kwamba mtu asishike bango. Mi ndo pointi yangu tu. Na mkae mkijua kwamba kuna taratibu za kisheria za kimataifa pia zipo. Kwa hiyo kama huyu mwongeaji ambaye ameongea sasa hivi amesema usimkataze mtu anavyojisikia. Sasa kwa nini kuna wengine wanakataza watu kushika mabango? Kwa sababu haitazuia zile nani juhudi za kupambania nani uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo mi sikata, yani mtu anavyojisikia kama huyu kaka alivyosema ni sawa, lakini na pia si sahihi kwamba mtu akaye azuie watu kushika mabango.
Kuongea kama nitaruhusiwa.
Haya, haya, haya. Karibu.
Asante sana hosti. Wananchi wa Tanganyika, tulipofikia kwa sasa hakuna chaguo zaidi ya maamuzi magumu ya kukomboa Tanganyika yetu. Narudia, wananchi wa Tanganyika, tulipofikia kwa sasa katika hilo taifa letu la Tanganyika linahitaji maamuzi magumu zaidi ya yale wanayoyaamua kwenye maisha yetu. Nikiwa namaanisha nini? Mabango sio kwamba hayatakuwepo, mabango yatakuwepo. Tanganyika ina watu milioni 70. Kuna ambao wana uwezo wa kuchinja au kutoa mtu hata jicho, lakini kuna wale ambao hawawezi hata kutukana mtu, watakuja na mabango. Lakini wale tuliokuwa na hasira, wale ambao tuna ujasiri, wale ambao tuna uchungu, wale ambao tuna usongo, hatutakuwa na muda wa kupeperusha mabango kama tunafanya kampeni ya CCM. Tutakuwa bize kutekeleza lile tulilokukusudia kukomboa nchi yetu. Sheria za kimataifa zisimamie kwa wauaji. Sheria za kimataifa haziwezi kutulalia sisi tunaouliwa kila siku. Wananchi wa Tanganyika, msiogope sheria yeyote ya kimataifa. Mataifa yapo yanaona Kongo inavyoteseka. Mataifa yapo yanaona Uganda, Museveni anang'ang'ania madaraka mpaka leo. Mataifa yapo yanatazama, sheria zote za kimataifa zipo, ziko wapi? Ziko wapi Sudani watu wanauana? Ziko wapi sheria za kimataifa? Leo mimi na wewe tuogope kutoka, eti tuogope kutoka na kisu na bastoro, uogope kutoka nayo, unasijui nini uogope kutoka nayo kwa kuhofia sheria za kimataifa. Ndugu yangu, usipotafuta unga watoto wako watalala njaa, hakuna atakaye kuletea unga nyumbani. Ndugu zangu wa Tanganyika, tusipokomboa nchi yetu, tusipofanya lolote lile hata la kuchinjana nchi yetu ikapatikana, hakuna sheria za kimataifa zitakazoleta nchi yetu mikononi mwetu. Narudia, ndugu zangu wa Tanganyika mlioko hapa 86, usipopambana nyumbani kwako hakuna atakayekuletea wala jirani wala nani wala umoja wa majirani. Hakuna atakayekuletea unga nyumbani kwako, mtalala njaa wewe na watoto wako. Nikiwa namaanisha nini? Tusipoikomboa nchi yetu, tusipofanya jitihada yezo zozote zile kuhangaikia taifa letu, hakuna mataifa wala sheria za kimataifa zitakazotuletea nchi yetu mikononi mwetu.
Ni lazima mimi na wewe tupambane, ni lazima mimi na wewe tuwe na hasira, ni lazima mimi na wewe tuchukue hatua, ni lazima mimi na wewe tuwe na roho mbaya, ni lazima mimi na wewe tuwe makatili, ni lazima mimi na wewe tuchukue uamuzi mgumu kukomboa Tanganyika yetu. Ndugu wa Tanganyika, mwambie mwenzako na mwenzako amwambie mwenzake, tarehe 7 mwezi wa 7 hatutatoka kizembe. Ndugu wa Tanganyika, sisi sio CCM tunaweka mabango mpaka kwenye matako ya watu. Sisi sio CCM tunaweka mabango mpaka kwenye vyoo vya magari ya watu. Sisi sio CCM tunaweka mabango mpaka kwenye kuta za nyumba za watu. Sisi sio CCM tunalazimisha watu wavae matisheti. Sisi sio CCM tunavalisha masikini na vikongwe vitenge na viremba. Sisi ni Watanganyika tunaohitaji Tanganyika yetu, iwe kwa njia ya vita, iwe kwa njia ya kuchoma choma, iwe kwa njia ya kuchinjana, iwe kwa njia yeyote ile, lazima tupate Tanganyika yetu kwa njia yeyote ile, bila kujali, bila kuhofia. Wao walizima umeme, walikata network, walikata mtandao, wakaiweka nchi giza zaidi ya siku 4, wakitekeleza mauaji kwa jenzi wenzetu, wakitekeleza mauaji kwa ndugu zetu, wakifanya mauaji ya kufuru bila kuogopa sheria za kimataifa, bila kuogopa mataifa. Hata sisi tunapokusudia kulikomboa taifa letu, tutachukua maamuzi magumu mara mbili ya wao walioyachukua. Nasemaje? Ndugu wa Tanganyika, hii hatufichi, hii hatuogopi, hii hatupindishi kusema. Hii ni lazima tuseme ili mwingine asikie na mwingine amwambie mwingine. Laundi hii nchi itakuwa majivu. Laundi hii madaraja yatashushwa. Laundi hii tutalipua rami zote. Hakuna movement yoyote ya gari kuingia, hakuna movement yoyote ya usafirishaji katika hiyo nchi ya Tanganyika. Hakuna. Hamwezi kuua ndugu zetu zaidi ya 10,000, zaidi ya watu 10,000 mliowaua, wengine walisoma wamekosa ajira. Katika hao 10,000 kuna madiwani wamekufa mle. Katika hao 10,000 kuna wabunge wamekufa mle. Katika hao 10,000 yawezekana kuna rais wetu amekufa mle. Katika hao 10,000 tumeuliwa madaktari zetu. Katika hao 10,000 wamekufa walimu ambao wangefundisha watoto wetu wakawapa elimu. Katika hao 10,000 tumekosa wafanyabiashara pale. Katika hao 10,000 huwezi kulinganisha na daraja zozote zilizoko kwenye ardhi ya Tanganyika. Huwezi kulinganisha kitu chochote, iwe bandari iwe nini. Huwezi kulinganisha na uhai wa watu 10,000. Na ndugu zangu wa Tanganyika, tulipofikia taifa letu la Tanganyika, kwa utekaji unaoshamiri, kwa mauaji yanayoshamiri, wanakufa na kutekwa ndugu zetu, tunakuta viwiliwili na vichwa. Sheria za kimataifa zipo, Umoja wa Mataifa upo, haki za binadamu wanaona, lakini mpaka sasa hakuna hatua iliyotekelezwa ya kuitetemesha serikali ya CCM, ya kuiadabisha serikali ya CCM. Tukikaa hapa tunasubiria Umoja wa Mataifa, tutachelewa sana kukomboa nchi yetu, na tutashuhudia watoto wa kina Mwigulu, tutashuhudia watoto wa kina Nape Nnauye, tutashuhudia watoto wa kina Makonda wakitutekea watoto wetu, wakituulia watoto wetu, wakiwanyima watoto wetu ajira, wakiwanyanyasa watoto wetu, wakiwapa elimu mbovu wajukuu wetu. Je, upo tayari? Upo tayari? Andika kama uko tayari hapa. Mimi sipo tayari hata kidogo. Sipo tayari hata kidogo kuona watoto wangu wanapitia maisha magumu, wananyimwa ajira, wanatekwa, wengine wanakuwa mashoga, wengine wanakuwa mahanisi, wengine wanakuwa madadapoa. Siko tayari kuona kizazi changu kikiteketea, kikiharibika. Wao wanagawana magorofa, wao wanagawana mabilioni ya fedha, wao wanagawana mabandari, wao wanagawana viwanja na mashamba, wao wanagawana migodi, wanagawana mali za Tanganyika. Siko tayari. Sipo tayari hata kidogo. Wananchi wa Tanganyika, hii wafikie kwenu.
Yawezekana hii sauti usisikie kesho na kesho kutwa na siku zingine, lakini maneno haya yaishi kwenu. Usipohangaisha mwili, usipotesa akili ukiwa kijana, utaumiza mwili ukiwa mzee. Narudia, usipoumiza akili ukiwa kijana, utaumiza mwili ukiwa mzee. Nikiwa namaanisha nini? Usipoumiza akili kutafuta maisha, kuandalia watoto wako maisha, utaumiza mwili wako kufanya shughuli ngumu katika uzee wako, kulimia watu mashamba, kulimia watu viwanja, kufanya kazi ngumu ngumu za kupasua mawe ili upate riziki ya kula. Kwa sababu gani? Hukuumiza akili ukiwa kijana ili uje ule uzee wako patamu. Tusiwe tayari hata kidogo, tusikubali hata kidogo, tusioneshe unyonge hata kidogo. Tuna nguvu, tunaweza. Wito wangu kwa wote mlioko hapa, watu 97, nunueni petroli, nunueni mbolea ya urea. Kuna kazi kubwa zitafanya na zitafanikisha kufanya na zitatetemesha serikali ya CCM ndani ya siku mbili au siku moja tu, wataachia nchi yetu. Narudia, ni wito ndugu zangu wa Tanganyika, wananchi wenzangu wa Tanganyika mlioko hapa, wananchi 99 mnaonisikiliza sauti hii, nunueni mbolea ya urea, nunueni petroli, wekeni ndani. Kuna masomo yanakuja jinsi ya kutengeneza mabomu, ya kulipua madaraja, ya kulipua lami, ya kulipua mareli, ya kulipua sehemu zozote ambazo serikali ya CCM inatarajia, ili shughuli za kiuchumi zisifanyike kwenye hilo taifa, tupate njia rahisi ya kulikomboa. Hizi ndo lugha zilizobaki kuambia Watanganyika. Watanganyika wameshuhudia utekaji. Okay. Watanganyika hawa wameshuhudia utekaji. Watanganyika wana kiu ya kusikia maneno mazito kama haya. Watanganyika wana hamu ya kusikia maneno mazito yenye uamuzi wa kujitoa kulikomboa hili taifa. Watu wameuliwa ndugu zangu, watu wametekwa ndugu zangu, watu wamefanyiwa vitu vibaya, vitu vihovyo, watu wananyanyasika mpaka leo kwenye huduma za kiserikali, watu wanaonewa, watu wananyimwa kupewa huduma, watu wananyanyaswa, watu wananyang'anywa sehemu zao za kufanyia shughuli za kujipatia riziki, watu wananyang'anywa ardhi wanaolima na kutunza familia zao, watu wananyang'anywa mifugo yao wanaofuga karibu na mbuga za wanyama, watu wanaonewa, wananyang'anywa ardhi zao kwa sababu migodi imepatikana, watu wananyang'anywa kila kitu. Wamechoka wananchi wa Tanganyika, wamechoka na nondo ambazo hazina mikakati. Wananchi wa Tanganyika wanahitaji maamuzi magumu. Wananchi wa Tanganyika wanahitaji elimu ya jinsi ya kujihami kulikomboa Tanganyika. Wananchi wa Tanganyika wanahitaji maneno mazito ambayo yatawafanikisha wao kulikomboa taifa lao. Ndugu wa Tanganyika, ni jukumu langu mimi, wewe na wewe na mwingine kuhakikisha watoto wetu waje kufurahia juhudi zetu. Usiwe mwoga, usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi, usihofie Umoja wa Mataifa, usihofie kitu chochote, sijui haki za binadamu. Ndugu wa Tanganyika, nawaomba, ninawapa wito, nunueni mbolea za urea, nunueni petroli, wekeni ndani. Kuna masomo yanakuja hivi karibuni jinsi ya kufanyia kazi hivyo vitu navyowaomba mnunue. Msiogope kutaja kitu chochote, kwa sababu nyinyi mnataja, wao wamefanya, wao wameua, wao wameteka, wao wanatunyang'anya ardhi, wao wanatunyang'anya sehemu za kufanya shughuli zetu. Msiogope kutaja panga, msiogope kutaja bastora, msiogope kutaja kitu chochote cha kujilinda, cha kujihami, kwa sababu sisi ndo tumebaki wa kujilinda, sisi ndo tumebaki wa kulindana. Hatuna ulinzi wa kuutegemea tena, hatuna tumaini tena, hatuna tumaini wala subirio lolote la kusubiria kwamba tutalindwa na jeshi fulani. Hatuna. Mimi na wewe ni mayatima, mimi na wewe ni wahanga, mimi na wewe tunapitia magumu. Mimi na wewe ni jukumu langu kufundishana, kupeana mbinu Jinsi ya kujilinda, jinsi ya kulinda familia zetu, jinsi ya kumlinda jirani yako, jinsi ya kumlinda Mtanganyika mwenzako. Hicho ndo kilichobaki. Ndugu wa Tanganyika, tunapokuja tarehe 7 mwezi wa 7 barabarani, wito wangu, funga biashara kwa usalama wa biashara yako. Wito wangu, toa barabarani gari lako. Wito wangu, kama wewe ni Mtanganyika, usikae ndani, wauaji watakukuta ndani, ambao ni jeshi la polisi la CCM. Ndugu wa Tanganyika, ninawaomba na ninawapenda, msiogope kuchukua maamuzi magumu katika swala la kulitafutia taifa lenu ukombozi. Msisubirie Umoja wa Mataifa wakati Umoja wa Mataifa wanaangalia Sudani wanayoyapitia, Umoja wa Mataifa wanaangalia Uganda, Museveni anang'ang'ania nchi, Umoja wa Mataifa wanaona tulivyofanyiwa hadi leo hakuna maamuzi yoyote katika nchi zinazopitia manyanyaso na utekaji. Msiogope kusema kitu chochote ambacho unajua kikimfikia mwenzako atapata elimu, atapata mafunzo, atatekeleza na atakusaidia, atafanya kitu cha kukomboa nchi. Ndugu wa Tanganyika, hatuna ulinzi wowote wa kujivunia kwenye hili taifa letu. Ulinzi ni wa raia ndo uliobaki. Nilinde nikulinde, nilindie mwenzangu na mimi nikulindie mwenzako. Msiogope, msihofie, msiwe na wasiwasi, simameni imara, kuweni na misimamo, kuweni na maamuzi magumu, kuweni na nguvu, kuweni na hasira, kuweni na ushikamano. Ndugu wa Tanganyika, msisalitiane, msiumizane, msitesane. Sisi ni mayatima, hatuna wa kutuangalia, hatuna wa kutulinda, bali ni sisi wenyewe kukumbatiana kwa upendo, kulindana kwa upendo, kulindana kwa chuki na wivu mkubwa. Asante sana hosti, Mungu akubariki.
Ya, asante sana Mtanzania, umetupa ujumbe mzuri, Watanganyika wamesikia na wamejifunza na wamesimamia wamechokisema. Mungu akulinde, Mungu akusimamie. Jamani, yote haya tunayosema ni nguvu ya kuendelea kuhamasisha tarehe 7 mwezi wa 7. Tusikae ndani, tutoke, tutoke kwa nguvu kuendelea kupambania taifa letu. Tuendelee kuhamasishana watu tofauti tofauti na kuambiana kwamba ukombozi hauletwi na watu wa kutoka nje, ukombozi unaletwa kutoka kwetu. Ndio maana japokuwa kuna watu wa nje wanapambana, wanatusaidia, wanapambana kwa ajili yetu, lakini nguvu kubwa tunao sisi. Sisi ndio tunafanya maamuzi, aidha tukubali tuendelee kuteseka au tutoe hawa watu madarakani ili kutafuta nini? Ukombozi wa taifa letu. Ya, asanteni. Wengine mlioko chini mnaweza mkapanda mkachangia. Nimkaribishe Ima alikuwepo. Bangi, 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 eh. Bangi, eh.
Bangiwa.
Semaje?
Ah, basi basi. Basi bangi, achana, achana, tulia hapo hapo. Chawala, mambo vipi? Chawala.
Yeah, aisee shwari tu aisee, sisi tunaendelea kufuatilia mjadala, ila tunasubiri hiyo Sabasaba ili tuweze kutoka, maana hata ukisema ubaki ndani utakufa kutokana na hali yenyewe ya maisha. Alafu hawa watu wanaongea, yani wanajiamini kama ile Oktoba tarehe 29 kama likutokea kitu vile. Kwa hiyo wanaongea kwa ujasiri, kwa sababu wakijua tayari tulishawatia hofu. Sasa hivi hatuuzii uoga tena, yaani tarehe 7 mwezi wa 7 kama kawa, wao wafanye wanavyofanya, ila wajue lakini kinachotakiwa hapo, sisi wengine tunakuwaga sio waongeaji sana, tunasubiri tu ground basi.
Okay. Jamani mlioko chini pandeni, Chawala ametoa hoja zake. Unajua Mungu kila mtu kampa kipawa chake. Kuna wengine Mungu hajawapa kipawa cha kuongea, wana kipawa cha kutenda. Mimi mwenyewe kusema ukweli ni ile kwamba sitaki kwenda tu kwenye live za kijinga kijinga. Mimi mwenyewe nasubiri tu hiyo tarehe, yani mimi niko full. Yani kwa sababu kila siku maumivu yanasonga yanaongezeka. Sasa tushachoka kuongea jamani. Kwa wengine mpande, lakini cha msingi tarehe iendelee kusambaa.
Ya Gwajima, mimi natoa sisitizo kwa UVCCM. Oya, UVCCM. Huu mziki ni wa wananchi na serikali mbovu.
Huu mziki ni wa wananchi na wenye CCM, sio nyinyi vibaraka wadogo wadogo wa CCM. Nimekuwa nikinukuu sana hii kauli. Huu mziki ni wa wananchi na wenye CCM, sio nyinyi vibaraka wa CCM. Sijui tunaelewana, kwa sababu naona mnaingilia mziki ambao hauwahusu. Hamuwezi kuingilia mziki ambao ni wa Watanzania zaidi ya milioni 70. Mnaingilia nyinyi watu 2,000 sijui elfu ngapi. Huu mziki ni wa wananchi na wenye CCM. Huu mziki kaeni pembeni, hamtauweza. Ndugu, nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi ni Watanganyika wenzetu mliolishwa, mliojazwa ujinga, matope kichwani, mliokaa hamjui mbele yenu, hamjui watoto wenu wataishije, watasomaje, wataongoza nani. Huu mziki kaeni pembeni, msitumike kusindikiza watoto wa kina Mwigulu, msitumike kusukuma kuwasindikiza watoto wa kina Nape Nnauye. Haya mnaoona tunapambania ni kwa ajili ya watoto wenu na watoto wetu. Oya, tunakwenda kuwatoa wanaowafuga nyinyi. Umbwa mtashinda njaa tu. Tukiisha muua mwenye umbwa, wanaofugwa umbwa wote watakufa njaa mabandani. Mwenye umbwa akishaondolewa, akishatolewa samani, akishaondolewa pale Ikulu, nyinyi umbwa mtakosa chakula, mtakosa pakula. Hii nchi automatic uchawa utaondoka. Kaeni pembeni, wekeni makalio pembeni, wekeni sura zenu mbovu pembeni. Nyinyi ni ndugu zetu, hatuhitaji kumwaga damu zenu zisizokuwa na hatia. Raundi hii tunapoingia barabarani, tunaingia tukiwa tumechangamka, tukiwa tumechachuka, tukiwa kama maninja, tukiwa kama mavampaya, tukiwa kama ambush. Upepo wa kisulisuli unapita, hakikisha usikunuse. Upanga mkali unapita, hakikisha huo upanga usikurambe. Nyinyi UVCCM mnaotumika kama pedi, mnaotumika kama tishu, toilet paper, kaeni pembeni, kaeni pembeni. Hii sauti nilisema hivi hivi, tunapokuja barabarani kurudisha nyayo zetu barabarani kwa mara nyingine, huu mziki kaeni pembeni, huu mziki kaeni pembeni, huu mziki kaeni pembeni. Sasa wito wangu kwa UVCCM wote, tarehe 7 mwezi wa 7 hakutakuwepo na maonyesho yoyote yale. Tukukutu tumefunga hema, tukukutu umefunga mahema, unaweka tu biashara twako, sijui tu asali asali, sijui tukukute. Tukukute tarehe 7 mwezi wa 7 umefunga hema kwenye viwanja vya wazi, eti unaonesha maonesho, sijui sikukuu za maonesho. Tarehe 7 mwezi wa 7 hakutakuwa na mkusanyiko wowote ule wala sherehe zozote zile zaidi ya kuomboleza msiba na kulikomboa taifa letu. Nchi iko kwenye msiba bado. Jichanganye, jichanganye, tukukute umefunga hema, eti unaonesha biashara zako pale, eti ni Sabasaba sikukuu ya maonesho. Tukukute umefunga hema. Na nyinyi polisi wa CCM, hatupo kinyonge, mkikoki tunakoki, hatutaogopa, hatutaogopa. Raundi hii mkikoki tunakoki. Mmetupitisha wenyewe JKT, mmetuterekeza. Mafunzo yote tunayo. Mkikoki tunakoki, hamtaweza kumwaga damu, tunawaangalia. Tukiingia barabarani, mkikoki tunakoki, mkiua moja tunaua 10, mkiua wawili 20 tunaua, mkiua 10 100 tunaua. Na ndugu zangu wa Tanganyika, niwaambie kitu, ifike hatua utekaji uwe mwisho. Wakiteka mmoja tuteke 10. Narudia, ifike hatua utekaji iwe mwisho katika taifa letu. Wakiteka mtu mmoja, vijana wa Kitanganyika tulioshiba, tuutumie usiku wetu vizuri, tuteke na sisi UVCCM mmoja, tuteke na sisi mjumbe wa nyumba kumi mmoja, tuteke na sisi mwenyekiti wa mtaa wa CCM mmoja, tuteke madiwani mmoja. Wakiteka moja tunateka 10, wakiteka wawili tunateka 20.
Nawaambia huu upuuzi utaisha. Ndugu zetu wanaotekwa wanachomeshwa na wajumbe wa nyumba kumi, wanachomeshwa na UVCCM, wanachomeshwa na majirani machawa ambao tunaishi nao. Hao ndo wanaochomesha ndugu zetu. Mtaani kwako kijana akitekwa, kusanya vijana wenzako, tekeni na nyinyi hapo hapo hata watano, tutaelewana. Tusiwe kama kuku tunachinjwa chinjwa tu, tunachukuliwa chukuliwa tu bandani. Mungu alivyotuumba wanadamu alitupatia akili. Mungu alivyotuumba alitupatia akili ya kuchora plani B katika maisha yetu. Wakitufanyia plani A na sisi tunafanya plani B. Wakitufanyia part 1 na sisi tunapiga part 2. Tukiamua hakuna atakayetekwa. Tukiamua hii nchi itakombolewa. Tukukute sasa huko barabarani naendesha sijui kipikipiki, watu tunaandamana. Tukukute umefungua duka, watu tuko barabarani tunaandamana. Tukukute umefungua sijui umefunga hema kwenye viwanja vya wazi, eti ni maonesho ya Sabasaba, watu tuko barabarani tunaandamana. Tukukute huko baa unakata mauno unalewa, watu tuko barabarani tunaandamana. Tukukute guest unakata mauno unakuna ma UTI, watu tuko barabarani tunaandamana. Tukukute umejiachia kwenye vibanda vya chips unatafuna tafuna michips, mishikaki, makalio ya kuku, watu tuko barabarani tunaandamana, jua linatuchoma. Wewe umejiachia tu najua kula na kulala tunakukaa tu kizembe zembe. Oya, tukukute kando kando ya barabara, tukukute kando kando ya barabara tunaandamana, unaturekodi na kisimu chako cha mkopo. Tukukute umesimama kando kando ya barabara unaturekodi, watu tuko tunaungua na jua, tunapigwa mabomu ya machozi, tunahangaika, tunalengwa shabaha, tunaturekodi na kasimu kako ka mkopo wako, unalipa mkopo kila siku kama unanunua unga. Utatueleza, mtatueleza. Tukukute unapita sijui na daradara lako barabarani wakati tunaandamana. Tukukute unapitisha lilori lako barabarani, yaani gari lolote tutakalolikuta barabarani tutalipiga kiberiti litusaidia kuziba barabara. Pikipiki, bajaji, sijui guta, takataka yeyote tutakaikuta barabarani. Watu tunakomboa nchi, tunahangaika, jua linatuchoma. Tutachoma hicho kibanda chako, tutachoma hiyo nyumba yako, tutachoma hiyo gari lako, tutachoma hilo baskeli lako, mabaskeli yenu ya CCM, mapikipiki ya Oya, hii sauti haijawahi kwenda bure. Hii sauti haijawahi kwenda bure. Tukukute. Si mnadhani hatutoki? Si mnadhani tunatania? Si mnadhani tuna masiala? Raundi hii nchi yetu au kifo, tutashinda.
Asante sana Mtanzania, nondo zako zimenyooka, ujumbe umefika. Jamani, Sabasaba bila kuchoka jamani, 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 maumivu makali. Sabasaba inabidi tutoke. Imagine bei za mafuta, kila kitu kimepanda bei, tumekaa kimya Watanganyika, maisha yanakuwa magumu, stress, maombaomba, unakuta mtu ana mikono na miguu anakuwa ombaomba. Jamani, kukwama, tunakwama. Kuna level ya maisha ukifikia, ukianza kuishi kwa kuombaomba, huko ni kukwama. Yaani hayo ni maisha ya mwisho. Ukianza kuishi kwenye nchi ambayo unafikiri kuuza mwili ndio kupata kipato, ni kukwama. Eh? Mtu anauza mwili kabisa, anapita na anajitamba, anajiona ni kazi. Kuna namna kazi ya kuuza mwili, ni kukwama tu. Kwa hiyo kama unaishi kwenye nchi ambayo mtu anafikiri kuuza mwili anaishi vizuri, alafu anafurahia maisha kama hayo, ni mateso makubwa, ni mateso makubwa. Mtanganyika yoyote, kuwa na maumivu, kuwa na uzalendo. Uzalendo ni kupambania taifa lako unapoona linaangamia. Uzalendo sio kuwa CCM mboga mboga, kwenda kusapoti uovu. Uzalendo sio kukaa kimya unapoona wenzako wanaonewa, wanavyotekwa, wanavyouawa. Vuta picha Mtanganyika wewe, ambaye kama ndo mwanao amekata kichwa, eh? Unachukulieje mwanao ameuawa tarehe 29, unachukulieje? Hebu vuta ile picha, kuwa na taswira. Lakini unavyoacha wenzako wanateseka, unavyokubaliana kwa sababu hajafika, kuna wakati itafika nawe ndani mwako. Kwa nini hilo jambo tusilimalize sasa hivi? Tarehe 7 mwezi wa 7 tutapotoka wengi kwa nguvu, kwa nguvu na ushirikiano, itakuwa ni jambo jema.
Nitakuwa na Mtanganyika mpumbavu na ambaye huna akili, hiyo siku utaanza kufanya biashara zako, utatoa gari zako na drive, utatoa sijui nini unafanya. Watanganyika ambao watakuwa barabarani wakikufanyia tukio, usilalamike eti waandamanaji ni wabaya. Yaani usilalamike kwa sababu wanasema umeyataka mwenyewe, umeyataka mwenyewe. Wenzako wanatoka kwa ajili ya kupambania taifa. Hamna mtu ana maandamanaji. Imagine tulioko hapa tunalipwa, hatulipwi. Tunatumia simu zetu, tunatumia bando letu, tunatumia muda wetu kuhamasisha nini maandamano, hatulipwi. Kwa ajili ya nini? Ya ukombozi wa Tanganyika, wa taifa letu. Lakini wewe mpumbavu, tarehe 7 mwezi wa 7 unaanza kuanzisha biashara zako, wakufanyia fujo, unasema waandamanaji ni wabaya. Kumbe wewe ndio sambovu, takataka, taila, mjinga usiyejitambua. Tunachoomba tarehe 7 mwezi wa 7, una gari lako lipaki, una nini chako kipaki, umesijui umefungua.
Hosti, hosti, hosti,
Naam.
hatuombi, waache wafanye makusudi tukukute. Fanya makusudi tukukute, hatuombi. Tunapokomboa nchi ni kwa faida yetu, wewe, mtoto wako na hilo gari lako liepuke makodi kodi, magarama garama, hiyo biashara yako upunguziwe kodi. Sasa fanya makusudi tukukute. Wewe mwenye kaduka kako ako ka mkopo, kaduka kako ako ka mtaji wa shilingi milioni 1, sijui 600,000, sijui milioni 2, tutakuungisha. Wewe si unalia kila siku huna wateja wewe. Fungua tarehe 7 mwezi wa 7 duka, ndo utaona wateja wanamiminika kama nyomi. Tutakuja wateja shimbiri, yani wateja tutakuja automatic, yani utaungisha, utauza bei ya jumla jumla, utauza, yani utauza mpaka utauza tena. Majirani zako watakuonea wivu kwa kuuza, na ukishamaliza kuuza utaandamana, tukukute kumamamaki. Tuendelee host. Awe watakao kuwa wamefungua biashara ni ma UV CCM, lakini mzalendo wa kweli hawezi kufungua.
Yaani Mtanzania, mimi sio kwamba nawaomba kwamba wananiweza, hapana, nawaomba tu kwa sababu mimi kama utafungua siku hiyo ndio utajua kwamba mimi waga na tabia moja Mtanzania, namshauri mtu jambo jema, nikiona elewi namshauri na ujinga. Kwa hiyo nawaomba tu, ila wewe ukiona kama mimi sifai, fungua, it's open. Ukiona sifai, drive your car, drive your car, enjoy your life. Lakini tukikutana huko tutaheshimiana, tutaheshimiana. Then na wengine ambao watafungua biashara zao, wanafungua kibanda zao saba saba nini na nini, okay, no problem. Hiyo siku itaongea, muda utaongea na siku itaongea. Watanganyika sisi hatuna taifa lingine. Mungu alikuwa na maana yake kubwa sisi kuzaliwa Tanganyika, alikuwa na maana kubwa. Why tunakuwa watumwa kwenye nchi yetu? Why tunashindwa kuongea kwenye nchi yetu? Ni kwa nini tumekuwa wazembe, tumekuwa na ubinafsi, tumekuwa tunaachia mambo. Mtanganyika mmoja anatakiwa akifanyiwa tukio, wote tunasimama, tusiachiane. Why tunaachiana? Ndio maana wenzetu watesi wetu wanachukua pointi 3 na wanaendelea kufanikiwa. Isiwadanganyeni, tupo pazuri sana, tupo pazuri na hatuna choice nyingine. Choice yetu ni kutoka tarehe 7 mwezi wa 7. Kila mtu aliyoko hapa aandae bango lake, aposti, ili tuendeleze kusambaza taarifa, iwe Facebook, iwe Instagram, iwe Twitter, iwe YouTube, wapi, wherever the case, popote inabidi ufanyeje, tuposti na tuendelee kutangaza ili ujumbe uendelee kufika na Watanganyika tuendelee kujua kwamba tunapambana kwa ajili ya taifa, kwa sababu hichi chama kipo madarakani zaidi ya miaka 60, iko madarakani hichi chama, lakini tunaishi utumwani. Wanatuletea maneno ambayo yana kichwa la miguu, wanatunyima haki zetu, wanatuletea kutuongoza kijingajinga. Kwa nini tunakubali? Na kati sisi tuna akili timamu, tuna rasilimali zote, tuna mitandao tunaweza tukatumia, tuna uchumi tunaweza tukatumia, tuna uwezo wa kufunga kila mtu hapa ambaye anafanya kazi kwenye taasisi tofauti tofauti. Tukiungana kudhibiti hii hali, tunadhibiti kwa namna moja au nyingine na kwa hali ya juu, lakini tumekuwa na ubinafsi na kuachiana. Kwa nini tuachiane? Na wakati sisi wote ni taifa letu hili, ni taifa letu. Hatuwezi kuliacha taifa linaangamia. Tunayoumia ni sisi, tunaoumia ni sisi. Kwa hiyo Watanganyika wote, Watanganyika wote kwenye moyo wa upendo, wenye moyo wa kulijali taifa lao, tarehe 7 mwezi wa 7, bila kuchoka, bila kuchoka. Lazima ukumbuke kuna ndugu yetu wamezikwa, kuna ndugu zetu wamefukiwa, wengine wamezikwa bado wazima. Unajua ni shetani wamefanya, wengine bado wazima. Imagine mtu amepigwa risasi ya kwenye mguu, lakini amezikwa bado mzima. Huyu amezikwa bado mzima.
Umepigwa risasi ya kwenye paja, umepigwa risasi ya chini ya paja, huwezi kufa kirahisi, lakini watu wanakuzika bado mzima. Huo ni ushetani. Sasa kwa nini tusipinge? Kwa nini tusisimame kushinda hii hali? Au hii hali tunaipenda? Labda kuna watu wanaipenda, au ndo mboga mboga. Na nyie CCM ndo aliaji. Angalieni kama ndugu yenu CCM mwenzenu, kada mwenzenu, tena kada mkubwa, wamempoteza Polepole, leo yuko wapi? Lakini ulivyokuwa mpumbavu na tahira, bado unaking'ang'ania hicho chama, eh? Bado unasupport uovu wa hicho chama, kukujiona wewe uko safe. Nonsense. Hapana, wewe uko safe, hauko safe. Wewe ni jambo la muda tu, ni jambo la muda. Muda ukifika utajiona na wewe uko safe. Alipopelekwa.
Host, mi nataka nimalizie kitu kimoja hapa kuongea na wale watu ambao wanajifanya wanaogopa. Nataka niwaambie hivi, hakuna mtu yoyote ambaye hana hofu. Mtu yoyote ambaye hana hofu, huyo ni mjinga na mpumbavu. Lakini binadamu wote wana hofu. Lakini wewe binadamu unatakiwa kwanza ujitathmini namna ya kuishinda hofu, ndio uweze kupambania nchi yako, kwa sababu kuna watu wana hofu kwamba mimi nimepewa kazi na CCM na sikwenda kwa apply. Kuna ndugu yangu kaniambia kuna kazi sehemu fulani, alafu nikapeleka tu application wakanijazia nikapata kazi. Kwa hiyo huyo mtu ana hofu kwamba CCM ikiondoka nitakuwa sina kazi, nitapata kazi wapi tena? Kwa hiyo hiyo ni hofu tu wamekutengenezea CCM, na CCM ndio kitu walichokitengeneza. Wanakufanyia favor ili wakutengenezee hofu ya kwamba wewe bila CCM huwezi kupata kazi, lakini ukweli ni kwamba CCM wameshindwa kutengeneza kazi za kutosha. Kazi hutakiwi kumhonga mtu, kwa sababu kazi wewe unachoifanya kazi unauza muda wako. Muda wako una thamani kuliko mshahara wote unaoweza kupewa. Muda wako una thamani kubwa sana kuliko kazi yoyote unayoweza kupewa. Kwa hiyo kazi zinatakiwa ziwe zinapatikana kwa wingi kuliko watu wanaozihitaji. Kwenye nchi zinazojitambua ni inavyokuwa, kazi zinapatikana kwa wingi kuliko uhitaji wa watu wanaozitaka hizo kazi. Sasa kuna watu wamejijengea kwamba hofu, anaogopa sijui mimi nitafanyiwa nini, lakini ndugu zangu, hofu haiwezi kukulinda, kwa sababu huyu aliyekutengenezea hofu anajua kabisa kwamba yeye anachokitaka ni wewe uwe mtifu kwake. Ndio maana anakuteua kwenye kazi ambayo hauna ujuzi nayo, anakuteua tu wewe uende ukafanye. Lakini tunakuja, kuna muda unafika, hawa watu wanaokudanganya kwamba watakulinda, huyu Samia anayekuambia kwamba atakulinda, ipo siku na haiko mbali, hatakuwa na uwezo wa kukulinda, kwa sababu yeye mwenyewe atakuwa anapigania maisha yake. Kwa hiyo wewe ukijifanya kwamba una hofu, unalinda kazi yako, unalinda mali yako ulizokuwa nazo, kuna muda unakuja, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lingine, litafunuliwa lionekane kwamba chini yake kuna nini. Kwa hiyo nyinyi wote wa UVCCM ambao mmeua watu kwa kutuma tu, kwa kutegemea kwamba CCM itawalinda, kwa sababu CCM ndio chama dola kitawalinda, muda wenu unakaribia, hamtalindwa. Kwa hiyo wewe ambaye unatumwa kwenda kuua watu, kuteka watu, jitathmini we mwenyewe. Ipo siku yote uliyoyafanya yatajulikana na hakuna atakaye kulinda. Samia atakuwa mwenyewe yuko ananyea debe na hao wote wanaokutuma au si wakuu wa mikoa, si mawaziri, wote watakuwa hawako kwenye hizo nafasi zao na hawatakulinda. Ndio maana wanawajaza ujinga, hawasemi ukweli. Wewe imagine wewe umekuwa serikalini, watu zaidi ya 10,000 wameuawa Oktoba 29. Na lazima mimi niwasisitizie kwamba kila siku tukiingia live, kila mtu angalau anatoa dakika moja anaongelea kilichotokea Oktoba 29. Oktoba 29 wale ndio mashujaa wetu, ndio wametuwezesha hata sisi kuja kwenye mitandao. Wengine kuna watu wameanza kuingia kwenye mitandao Oktoba 29. Kuna watu wengine wameanza haya mapambano tangu mwaka 92 tulivyoingia kwenye mfumo wa vyama vingi, lakini watu walikuwa wanawaona kama wanapiga tu kelele. Kwa hiyo yani mimi ninachowasisitizia ni lazima wote tuungane sasa hivi. Adui yetu ni mmoja, ni CCM na serikali yake haramu na washiriki wake wote wanaoisaidia CCM kuendelea kuwepo madarakani, kwa sababu CCM ni chama haramu na ni serikali haramu. Hawana maslahi yoyote na mtu yoyote. Hata kama wewe wanakuteua kuwa waziri, wanakuteua kwa sababu wanataka uje kuwa shahidi wa uongo watakapopelekwa kwenye mahakama za kimataifa. Kwa hiyo ndugu zangu, tulipofikia ni wakati wa kila mtu kuanza kufanya lolote linalowezekana, kwa sababu kuna muda unakuja hawa CCM hawatakuwa madarakani na wameishajua wenyewe. Ndio maana huwezi ukasikia wanamshawishi mtu yoyote, kwa sababu hata ukiongea msemaji wa serikali ni vitisho tu, anatisha watu. Kwa nini anatisha watu? Kwa sababu silaha waliobaki nayo ni hofu ya kuwatia watu hofu.
Ya kuwatia watu hofu kwa kuwafanya kwamba wao ndio watawalindia mali zao, ndio watawapa kazi, ndio serikali ambayo iko madarakani inaweza kamuua mtu yoyote anaitaka. Hiyo yote ya kuteka wanachokitengeneza ni hofu. Hakuna sababu yoyote nyingine. Kuua watu ni kutengenezea watu hofu, kwa sababu wanajua watu wakiwa majasiri, wakijua haki zao, inakuwa ni vigumu kudanganywa na ujinga wanaofanya. Kwa hiyo wanaua mtu, wanateka mtu ili watengeneze hofu. Watu wengine waseme kama huyu ameweza kutekwa, kama Polepole alikuwa ni balozi na ameweza kutekwa, mimi nikiongea nitafanywaje? Si nitapotezwa? Kwa hiyo bora nikae kimya niwe salama. Lakini ndugu yangu, hauko salama. Kuna watu wengi ambao walikaa kimya, sasa hivi wameshapotea na hakuna mtu yeyote anayewazungumzia. Wapo ni wengi sana. Kuna watu wengi wako gerezani na hawajawahi kuongea sehemu yoyote na hawajawahi kuitukana CCM au kufanya chochote kile, lakini wako gerezani na miaka na miaka na hakuna mtu anajua kama wako gerezani. Na wewe ukiwa CCM ipo siku itakuja. Kwa hiyo cha muhimu sasa hivi ni watu, kila mtu atafute namna ya kushinda hofu, ya kushinda hofu na kuwa jasiri, kwa sababu hakuna kwenye historia huwezi kumkuta mtu aliyekuwa na hofu sana. Kwenye historia, vitabu vyote vya historia vimejaza watu majasiri, watu waliojitoa, kwa sababu kama ni mtu ukiogopa hofu, ukiogopa kufa, bado utakufa. Ukienda makaburini hukuti wale majasiri tu, unakuta hata wale waoga wapo mle mle kwenye makaburi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninachosisitizia ni lazima Watanganyika tubadilike. Haya mambo tunayoyafanya kwenye mitandao, tunatengeneza kizazi cha majasiri, tunatengeneza kizazi ambacho hakitakuwa machawa kamwe, kwa sababu tumeona madhara ya kuwa machawa. Hii CCM imefika mahali hapa, haikutokea tu siku moja, ikatokea kwamba Samia ndiye ameingia, ikaja ikawa na watu wa aina ya CCM ambao wanaona kuwa watu ni kitu cha kawaida. Hapana, imetengenezwa kwa muda mrefu, imeanza kutengenezwa kipindi cha Nyerere. Watu walikuwa hawawezi kuongea. Kwa hiyo CCM walivyokiwa wanakuja, wanajua kumbe njia ya kuendea kuwa madarakani ni kuwanyima watu uhuru wa kuongea, kuwanyima watu nguvu ya kukosoa serikali, tuifanye serikali iwe kama Mungu mtu. Kwa hiyo tumefika hatua ambayo sasa CCM imekuwa imeisha toa kabisa ile hofu ya wananchi kwamba wananchi wana mamlaka ya kuichagua. Imefika hatua ndio tukatengeneza jinamizi linaloitwa Samia, jinamizi linaloitwa Magufuli. Hata Magufuli, kuna watu wengine wanamsupport Magufuli kwamba alifanya mambo mazuri, lakini Magufuli kamtengeneza Samia. Yaani Samia alichokifanya 2025 ni kile kile Magufuli alichokifanya 2020. 2020 kufanyika uchaguzi, Magufuli alijitangaza. Uzuri wa Magufuli ni kwamba aliruhusu angalau labda aliongea na Mbowe, kwa sababu na Mbowe alikuwa ni msaliti. Angalau vyama vile tunavyoviamini vikashiriki kwenye uchaguzi, vikaja kuondolewa kwenye uchaguzi. Lakini kitu Samia alichokosea, kwanza aliiba uchaguzi kabla ya uchaguzi na akaendelea. Kama Samia angekuwa mjanja akawasikiliza Chadema akasema kwamba no reform no election, akawaleta mezani wakaongea, wakakubali Chadema kuingia kwenye uchaguzi, alafu akawaruhusu Chadema wakapata hata wabunge wanaofika 100 na 110 au 120. Sasa hivi tungekuwa tuna vita tofauti, kwa sababu serikali ingetambulika, na serikali ikishatambulika, maana yake serikali hiyo ina uwezo wa kukaa na chama cha upinzani au na watu wengine wakatengeneza katiba tuka move on. Lakini sasa hivi serikali ya Samia haina uwezo huo tena, kwa sababu ni serikali haramu, haiwezi tena ikasimamia mchakato wa katiba mpya, haiwezekani. Utasimamiaje mchakato wa katiba mpya wakati huo umeingia madarakani kwa kumwaga damu? Ili tuwe na serikali ya kutengeneza katiba mpya, lazima tuwe na serikali ya mseto ambayo itaweza kuaminika kwa wananchi wote, kwa upande wa wana CCM na kwa upande wa vyama vya upinzani na kwa upande wa wananchi ambao hawana vyama. Sasa hivi tuna serikali ambayo ni haramu, ambayo sio haramu tu Tanzania, ni haramu katika dunia nzima. Kuna nchi nyingi zimesema. Rais wa Botswana kasema hii ni serikali haramu, haitambui. Kwa hiyo ni serikali haramu. Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, AU wamesema kwamba uchaguzi haukufanyika. Kwa hiyo ni serikali haramu, na sio serikali haramu tu kwa Tanzania. Mimi nawashukuru sana vijana wetu waliojitoa Oktoba 29, ndio wametufikisha hapa, kwa sababu CCM wameanza kufanya mambo haya sio jana tu.
Tangu tumeingia kwenye vyama vingi, Mwalimu Seif Sharifu Hamadi alishinda uchaguzi wa Zanzibar mwaka 1995, lakini hakutangazwa. Akatangazwa mshindi wa mgombea wa CCM na akachukuliwa. Lakini kwa sababu wa Zanzibar hawakufanya, au kwa Zanzibar ni sehemu ndogo, hawakufanya kama kilichofanyika Oktoba 29, hawakujitoa mhanga na mambo yakaendelea kama kawaida. Lakini vijana wa Oktoba 29 walijitoa, wameifungua Tanzania na ndio wameifanya dunia nzima ijue kwamba kinachoendelea Tanzania. Na Samia walikuwa wana uwezo wa kufanya hivyo kama wasingeua watu, kama vijana wasingejitokeza wakasema no election, no reform, no election, wakasema haiwezekani, huwezi kukawa wewe ndio unafanya kila kitu, unachagua wabunge, unafanya nini, halafu hutaki watu wananchi wapige kura. Wakaingia barabarani, ndio wakatufikisha hapa sasa. Ndio sasa dunia imeanza kuona kile kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kwa miaka yote. Miaka yote tumeonewa, miaka yote hakuna uchaguzi unaofanyika. CCM wanatangaza wanayemtaka kuwa mshindi, alafu wenyewe wanajitangaza, kwa sababu umetengeneza tume yako mwenyewe. Mwenyekiti wa tume umemteua wewe, anawezaje kutokuchagua wewe? Anawezaje kusimamia uchaguzi wa haki? Na Magufuli kasema wewe amekuteua, amekupa gari la kutembelea, alafu wewe umtangaze mpinzani. Haiwezekani, kwa sababu wewe, hiyo yote ni kwa nini? Kwa sababu CCM wamefanikiwa kutengeneza kwamba wao ndio wenye mamlaka ya kutoa ajira, wao ndio wenye mamlaka ya kucontrol pesa za Tanzania, wamejimilikisha. Kwa hiyo hakuna CCM, hakuna serikali. Ndio wameaminisha watu, na kuna watu wajinga sana wanaamini kwamba bila CCM haiwezekani kuwa na serikali, kwa sababu wanafikiri serikali ni CCM na CCM ndio serikali. Na huo ni ujinga, kwa sababu serikali ni wananchi. Mbona kama CCM ni serikali, kwa nini wasitoze kodi kwa wana CCM peke yake? Kwa nini wasitunge sheria kwa wana CCM peke yake? Ili kama wewe sio mwanachama wa chama chochote, basi wewe sheria wanazozitunga na kodi wanazozitoza zisikuhusu. Lakini wakitoza kodi, wanatoza kwa kila Mtanzania bila kujali wewe chama gani. Na maana yake nini? Maana yake ni kwamba serikali ni wananchi wenyewe. Na wananchi wenyewe ukishalipa kodi wanakujaza hofu ili usiulize kodi yako imetumikaje. Ndio maana sasa hivi tuna barabara ambazo ni mashimo, lakini kodi hazijawahi kupungua. Shule mbovu, lakini kodi zinaongezeka. Unajiuliza hizo kodi zinazoongezeka zinakwenda wapi? Kuna shule zimejengwa na mkoloni, hazijawahi kufanyiwa maintenance, hazijawahi kurekebisha, ziko vile vile kama zilivyo. Mabati yanafanana kama yamejaa kutu kuanzia, yani mabati huwezi kuona rangi yake tena, yana kutu. Lakini watu kwa sababu wameaminishwa kwamba serikali inafanya inavyotaka, wakati wanajua kwamba serikali inachukua kodi kwa kila mwananchi ili watengeneze vile vitu ambavyo mwananchi mmoja mmoja hawezi kutengeneza. Hakuna mwananchi anayeweza kujenga barabara peke yake, hata kama wewe ni tajiri. Ndio maana wanachukua kodi. Hakuna mwananchi anayeweza kujenga shule ya kijiji peke yake. Ndio maana wanachukua kodi. Hiyo kodi irudi kwenye kufanya hivyo vitu. Lakini sasa ndugu zangu wa Tanganyika, tumeaminishwa kwamba CCM ndio serikali. Kwa hiyo mimi naomba tunishie hapo. Mimi ya kwangu ndio hayo, lakini tulipofikia ni lazima kila mtu ajue kwamba anaenda kupambana na serikali haramu, na serikali haramu haina njia yoyote ile ya kuitoa madarakani. Huwezi ukaitoa njia kwa kuitoa kwa kupeleka mabango. Unampelekea mabango nani? Mtu ambaye hajui sheria, hajui mahakama, hajui kwamba wabunge wanatakiwa wawe ni wawakilishi wa wananchi.
Constable Kenya